Leo hii nataka nikuletee kauli mbili ambazo alishawahi kuzizungumza Nape Nnauye mara baada ya kuonekana kwamba zimekuwa zikileta wakati mgumu na mzito kipindi cha uchaguzi, ambapo asilimia kubwa ya walio wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa na kuweza kuendelea pia kumjaji kwamba kipindi cha uchaguzi ambacho huwa kinakaribia kufika, basi Nape Nnauye amekuwa akiibuka na kauli tata ambazo zimekuwa zikiwaacha hoi wapinzani, huku akiendelea pia kuonekana kwamba ni mtu ambaye amekuwa akizungumza zaidi hususan kwenye upande wa kauli ambazo zimekuwa zikiibuka hivi sasa. Sasa kauli ya kwanza ni pamoja na kauli ambayo ameweza kuzungumza kupitia kwenye kule Kagera ambapo alizungumza hivi karibuni. Baada hapo nitakuletea kauli nyingine. Kauli ya kwanza Nape alizungumza hivi, ambaye huyu ni waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari, Nape Nnauye. Yeye alisema hivi: unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yawe kwenye boksi, inategemeana nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale nilipokukosea. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo iliibuka maswali mengi na migongano ya walio wengi, hususan kwa watu ambao wamekuwa wakipenda siasa za Tanzania na demokrasia ya Tanzania. Moja kati ya watu ambao pia waliibuka nao ni pamoja na Wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia yeye aliweza kuzungumza kuhusiana kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi karibuni, hususan kwenye upande wa demokrasia ya hapa nchini Tanzania. Na ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kikiendelea pia kuweza kuona ni kwa namna gani kimekuwa kifanyiwa hujuma na CCM. Kumbuke kwenye mikutano kadhaa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao walikuwa wakiendelea kusema kwamba kumekuwa na udanganyifu mkubwa hapa katikati kuhusiana na uchaguzi, huku kura zikionekana kuibwa. Kwa mfano, wakizungumzia wao kama Chadema wamesema mwaka 2020 kulikuwa na udanganyifu mzito sana. Kwa hiyo kura nyingi ziliweza kuibiwa na wao kama Chadema wakawa wameshindwa uchaguzi kwa kile ambacho kimeonekana sio sahihi kwa upande wao. Lakini ikumbuke kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amekuwa akiendelea pia kusisitiza kuhusiana na namna ambavyo wana Chadema ama Watanzania wanapaswa kuweza kulinda kura zao ili waweze kuhakikisha basi wanaweza kufanikiwa kwa kile ambacho kinasadikika. Lakini pia hivyo hivyo kwa upande wa mwenyekiti wa Chadema kanda Nyasa Joseph Mirinya almaarufu kama Sugu alishawahi zungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea mara baada ya kuweza kufanya kwenye mkutano wa hadhara maeneo ya Kabwe. Alizungumza kwamba tunapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani basi haya masuala yanaweza kupotea nchini Tanzania na kila mmoja anapaswa kuweza kulinda kura zake kwa kishindo. Lakini pia hata hivyo makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa Frank Mwakajoka pia naye aliweza kuzungumza wakati yupo pale Kamsamba, akasema kwamba tunapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani kila mtu anaweza kupaswa kulinda kura kwa vile ambavyo anahitaji kuweza kulinda, kwa sababu kumekuwa na udanganyifu mkubwa hapa katikati, lakini pia kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakiendelea kuiba kura kwenye vituo vya kuweza kupigia kura. Lakini pia akasema kwamba kama endapo nyinyi wa Tanzania hamtakuwa na nguvu ya kuweza kulinda kura zenu, basi mtaendelea pia kuwachagua viongozi ambao hawastahili kuweza kuwachagua. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo pia amekuwa akiendelea kuibuka siku hadi siku. Lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Kaskazini Godbless Lema amekuwa ni mwiba pia akiendelea kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo kila Mtanzania anapaswa kuweza kujitokeza sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupigia kula, lakini pia kulinda kula yake ambayo itakuwa imepigwa. Ikumbuka kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa na upinzani mkali sana kwa upande wa CCM, hususan kwenye upande wa kula, ambapo mwaka 2020 wao kama Chadema wanasema kwamba uchaguzi haukuwa na haki, bali walifanyiwa vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo ikapelekea kuona kwamba wao kama Chadema walichukuliwa kula ama waliibiwa kula na CCM na kupelekea kuona ushindi wa CCM ulikuwa ni mkubwa tofauti na ushindi wa miaka kadhaa ambayo ilikuwa imepita. Kwamba Chadema pia wamekuwa wakiendelea kuonekana kwamba hili swala la kuibiwa kula limekuwa kwao kama ndo picha kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kuzungumzwa na kuzunguka zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hususan walio wengi pia wakiendelea Kuonekana kwamba wamekuwa wakilipigia kelele hili siku hadi siku ili mradi liweze kuondoka. Sasa huko kwenye mitandao ya kijamii limeibuka kuwa gumzo jingine na gumzo kubwa sana kupitia hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa na hivi karibuni. Sasa hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza ambayo waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye mara baada ya kuweza kuzungumza wakati akiwa kule katika soko la Kashai mkoani Kagera. Lakini kauli nyingine ambayo alizungumza Juni 2015 akiwa kule ziara Sengerema, Nape alisema kwamba, na nukuu hapa ambayo kauli ile alikuwa ameizungumza kwa wakati ule. Nape alisema hivi: CCM ingeshinda uchaguzi mwaka huu hata kwa bao la mkono. CCM ingeshinda uchaguzi mwaka huu hata kwa bao la mkono. Hii pia ilichukua taswira nyingine kwa upande wa wanasiasa wa Tanzania wakiamini kwamba CCM pengine inaweza ikawa ni moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zikiibua, maana Nape Nnauye amekuwa akiendelea pia kuzungumza baadhi ya kauli ambazo zimekuwa zikiwaacha hoi ama zimekuwa zikishindwa kuelewa kupitia kwa wapinzani, maana wamekuwa wakiona kwamba uchaguzi umekuwa sio wa haki, mara chama tawala kimekuwa kikionekana kwamba kimekuwa kikishindwa ama onekana kuna mchakato ambao umekuwa ukiendelea hapa katikati, mara uchaguzi umekuwa kuna kura zinaibiwa. Kwa hiyo wao kama Chadema wamekuwa wakishindwa kuendelea kuelewa. Kumbuka kwamba uchaguzi wa mwaka 2015 ulikuwa ni moja kati ya uchaguzi ambao ulikuwa ni hatari kweli kweli, na asilimia kubwa ya walio wengi walikuwa wanaona ni kwa namna gani uchaguzi ule ulikuwa na upinzani. Kwanza uchaguzi kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo wao waliungana na vyama vya upinzani. Baada ya hapo wakatengeneza neno moja ambalo lilikuwa linafahamika kama neno Ukawa, ambapo kwenye Ukawa hapo palikuwa panaongozwa na mtu ambaye alisimamishwa kwa tiketi ya Chadema kugombea urais ambaye alikuwa ni Edward Ngoyai Lowassa kwa mwaka 2015, ambapo jina lake lilikatwa na CCM kuwa mgombea wa urais, ambao CCM walimpitisha John Pombe Magufuli kuwa ndiye mgombea wa urais kwa kipindi hicho ambacho alikuwa anachuana vikali kabisa na Lowassa kwa kipindi hicho ambacho CCM iliweza kuibuka mshindi kwa kura pia ambazo zilikuwa zinatosha. Lakini pia Chadema wao wakaendelea kusema kwamba kura zetu zimeweza kuibiwa, kwa maana ya kwamba kumekuwa na udanganyifu ambao ulikuwa unaendelea kwa kipindi hicho. Lakini baada ya miaka mitano pia mwaka 2020 Chadema pia wakaweza kumsimamisha mgombea wao, lakini pia na CCM pia wakaweza kumsimamisha mgombea wao. Lakini kukawa na sintofahamu hapa katikati, ya asilimia kubwa ya walio wengi wakawa wanaendelea kusema kwamba uchaguzi umekuwa ukiendelea kuibiwa, na ukilinganisha na hizi kauli mbili ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea, basi wamekuwa wakiamini ndio hivyo ambavyo imekuwa ikiendelea. Kauli ya kwanza ambayo iliweza kuibua mijadala mizito na mingi kwelikweli ni pamoja na kauli ya kwamba ambayo ilizungumzwa na Nape Nnauye kwamba CCM ingeshinda uchaguzi mwaka huo hata kwa bao la mkono. Hii pia ikawa ni kauli nzito ambayo iliwafanya Chadema pia kuweza kuona kwamba kuna udanganyifu ambao umekuwa ukiendelea. Lakini kauli nyingine ni hapa juzi ambayo ilikuwa inasema, unajua nyie sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yawe kwenye boksi, inategemeana nani anahesabu na kutangaza, na kuna mbinu nyingi, kuna halali, nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika ili mradi tu ukishamaliza umwambie Mwenyezi Mungu nisamee pale ambapo nilikuwa nimekosea. Hizi ndizo ambazo zimekuwa zikiweka mtakaduko mkubwa sana kuhusiana na namna ambavyo waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari Nape Nnauye amekuwa akizungumza wakati wa uchaguzi ambao umekuwa ukikaribia. Na ikumbuka kwamba tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwezi wa Oktoba, lakini pia tunaelekea uchaguzi mkuu wa rais, diwani pamoja na wabunge wa mwaka 2025. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.